Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Babu Owino si mwenye furaha sana baada ya kuona hii video ambayo vijana walikuwa wakicheza pool table. Yani unajua at the end of the day unapata siku ikiwa ngumu sana, unajaribu kutoa stress kwa pool table pale. So hawa vijana walikuwa pale wanacheza kama kawaida, ambapo maafisa wa usalama waliweza kuingia pale na wakawa assault vibaya sana, wakawapiga na kuwaumiza vibaya, na pia walikuwa wanauliza ID iko wapi, na kama mjuavyo most of the time watu wengi huwatembei na ID pale. So kulingana na hiki kitendo kiliweza kumfikia sana Babu Owino ambaye alienda mbele na kuachilia statement pale ambapo alisema hivi: "I'm deeply disturbed by the incident that occurred at 11:51 p.m. on the night of 10th January in Nandi, where police officers from Nandi Hills Police Station violently assaulted young men whose only crime was playing pool table. Let be stated clearly, playing a game is not a crime. Our youth are already going through a lot in this country. For many of them, engaging in games is not just leisure, but a positive way to keep themselves occupied, avoid crime, and build talent. We must not create a dangerous precedent where games are criminalized. Yet these same games have the potential to produce world champions and create opportunities that can change lives. No law in Kenya requires citizens to carry their IDs at all times. No law prohibits people from playing games at night. Even where law is alleged to have been broken, the police cannot act as both arresting officers and prosecutors, nor can they serve as judges. Kenya is a constitutional democracy founded on the principle of presumption of innocence, that every Kenyan is innocent until proven guilty. Brutality and violence have no place in law enforcement. We demand the immediate arrest of the officers involved and they should be charged with assault. Our youth deserve dignity, protection and opportunity and not violence." Hiyo ni statement yake Babu Owino, na statement yake Babu Owino ilipokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya kusema. Alan Kipkemoi, "This message reflects courage and genuine concern for young citizens. Abuse of authority must attract consequences. These police officers should face the law without delay so confidence in public institutions can be restored." Na kuna huyu anaitwa Samson alisema, "Not everything police do we condemn. If you know those people from Nandi, they don't work but are fed by the women. Mtu ataamka asubuhi pool table hadi jioni anakuja kukula chakula juu imenunuliwa aje." Na kuna huyu mwingine anaitwa Elfas alisema, "They were given notice to vacate the pool. Railway line is passing there." Na kuna huyu anaitwa Chrysanthus Wekesa, vijana wa Singapore wakabiliwa na maafisa wa Singapore hata baada ya kuambiwa uchumi wa Singapore ni 24/7. Milkadia akasema sasa ndio wachapwe hivyo kama nyoka, makosa ilikuwa gani? Na mi naona wanacheza pool enyewe, wanaume hupitia mambo magumu. And lastly, kuna huyu anaitwa Derek Odhiambo alisema, "This is very unacceptable. My fight for a good police public relation will take decades to be achieved if such deadly species and their inhuman behaviors are going to daily tolerate in the police service. I'm strongly convinced the training these people or these men and women undergo are inappropriate and unwise because you can only produce what was injected in you. Our police officers produce brutality and inhumanity to the people simply because that is what was installed in them." Wadau, maajabu.
Wewe umelala. Umelala, umelala. Amka, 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 amka. Hii baba nani nini? Uko na jaba kwa mkono. Uko na jaba kwa mkono. Nani hapo? Wewe.
Hii ni saa ngapi? Hii ni saa ngapi?
Withdraw.
Hii ni saa ngapi?
Withdraw.
Nani kijana amesimamia pool hapa? Kijana amesimamia pool hapa. Ako wapi? Nani amesimamia pool? Nani amesimamia pool? Nani amesimamia pool? Ako wapi?
Hii ni masaa ngapi mnapatikana huku? Masaa ngapi? Masaa ngapi mnapatikana huku? Ni masaa ngapi mnafanya nini? Ni biashara gani mnafanya hii masaa?
Wewe twende.
Biashara gani mnafanya hii masaa?
Nani huyu?
Nani huyu anainua kichwa huyu?
Anainua kichwa wapi? Wewe mama, kichwa
Umewatoka.
Pool mtakuwa mnaionea view sasa tukawafunyia.
Tunawakujia saa hii. Jaribu usimame.
Jaribu usimame hapo.
Mubun mlango, mubun mlango, mubun mlango. Mubun mlango, mami.